Anasema in talaqtum zawjatukum, mkiwaacha zaujatakum, wake zenu, zaujatikum, wake zenu mkiwaacha, allai ambao akatum bihin alaihinna, mshafungamana nao ndoa, kabla jimaihinna, kabla hamjajamiiana nao, wakad aujabtum lahunna mahara, na mmeshawawajibishia mahari muhaddada, maalumu kabisa. Fayajibu alaikum, itawajibika kwenu dafu nisfu lmahar, kutoa nusu mahari almusamma ilaihinna, yale ambayo yametajwa kwao, illa isipokuwa an yasmahna lakum, watapokusameheni wao nyinyi, bihi, mahari hayo, in kunna rashidati, lakini ikiwa huyo mwanamke uliyomwoa ni rashida. Rashida manake ana akili, si mtoto mdogo. Akiwa mtoto mdogo hafai kusamehe, kwambia nakusamehe, hakubaliki. Mtoto mdogo eh? Kwani yafaa kwa mtoto mdogo? Leo unafungwa eh? Hapa mimi naogopa kusema hivyo, nataka niseme kidogo kidogo asisikie watu. Utafungwa eh? Mtoto mdogo. Kisheria jamani, yafaa mtoto mdogo kuolewa katika Uislamu eh? Ila hupewi kwenda kulala naye. Tupo eh? Yale mambo yale ni mpaka jambo afikie nini? Afikie katika ule kipindi ambacho tayari kishafikia balighi yake. Lakini unaoa nafaa kabisa. Sasa akiwa mtoto wenyewe umemuoa sio rashidati, manake ni mtoto mdogo. Yeye akikusamehe haikubaliki. Wakusamehe wazazi wake, labda wale ambao ni mali wali wake. Yule kwa sababu ndo hana akili aweza kusamehe tu yeye. Ndio maana akasema isipokuwa watakaposamehe, lakini wakiwa rashidat, kwa maana wana akili timamu, wakisamehe inakubalika. Au yasmaha alazwaji anfusihim, au wasamehe waume wenyewe, bibadhli almahri kamila, kwa kule kutoa mahari kamili, lahunna, kuwapa wanawake. Wa an tatasamahu, na kusameheana, fil huquqi, katika haki mbalimbali, bainakum, baina yenu, aqrabu ila khashyati llah, jambo hilo litakusogezeni katika kumwogopa Allah wa taatihi, na kumtii. Wala tatruku ayuha nnas, wala musiache enyi watu, tafadhulu bainakum, kufanyiana wema na ihsani baini yenu, ala baadhi, juu ya wengine. Walmusamaha fil huquqi, na kusameheana katika haki. Fa inna Allaha, kwani Allah, bima ta'maluna basirun, kwa mnayofanya anayaona. Kwa hiyo fajitahidu fi badhli lmarufi, jitahidini katika kufanya wema, litanalu thawaba Allahi, ili mupate thawabu za Allah alaihi, juu yake. Wa in talaqtum zawjatikum, mukiwaacha wake zenu, allai, ambao akatum alaihinna, ambao mulishafungamana nao ndoa, kabla jimaihinna, kabla ya kujamiiana nao, wakad aujabtum lahunna mahara, na mlishawawajibishia mahari muhaddada, yaliyopangwa maalumu. Fayajibu alaikum, itawajibika kwenu, dafu nisfu lmahar, kutoa nusu mahari, almusamma, yale yaliyotajwa, ilaihinna, kwao. Illa isipokuwa an yasmahna lakum, watapokusameheni nyinyi, bihi, mahari hayo, in kunna rashidati, ikiwa ni wale ambao ni rashid, yani wana akili, si watoto wadogo. Au yasmaha alazwaji anfusihim, au waume wenyewe wasahau wasamehe. Au yasma azwaj alazwaj, au wasamehe waume anfusi wenyewe. Kivipi? Bibadhli almahara kamila, kwa kule kutoa mahari yote, lahunna, kuwapa kina mama. Wa an tatasamahu, na kusameheana, fil huquqi bainakum, katika zile haki zilizoko baina yenu. Aqrabu ila khashyati llah, jambo hilo litakusogeza katika kumuogopa Allah, wa taatihi, na kumtii yeye. Wala tatruku ayuha nnas, wala musiache nyie watu, tafadhulu ba'dukum ala ba'dhi, kufanyiana wema nyinyi kwa nyinyi, walmusamaha, na kusameheana, fil huquq, katika haki. Fa inna Allaha, kwani Allah, bima ta'maluna basirun, kwa munayofanya anaona. Kwa hiyo fajtahidu fi badhli alma'rufi, jitahidini katika kufanya wema, litanalu thawaba Allahi alayhi, ili mupate thawabu za Allah alayhi, juu ya wema huo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, mashru'iyatul idda. Aya zimeonyesha sheria ya eda ile ya mwanzo tuliposoma kuja wiki iliyopita kule juu, aya inayosema walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Kwa hiyo aya hizo zinaonyesha sheria mashru'iyatul idda, sheria ya kukaa eda, ala man tufiya anha, Kwa yule ambaye amefiwa mwanamke huyo zaujuha na mumewe, bi an tamtania ani zina, yani ajizuie mapambo, wazawaji na kuolewa, muddata arba'ati ashhurin, kwa muda wa miezi 4, wa asharata ayamin, na siku 10. Mashru'iyatul idda, sheria ya kukaeda, ala man tufiya anha, kwa yule aliyefiliwa zaujuha na mumewe, bi an tamtania, eda ni kujizuia, anizina na kujipamba, wazawaji na kuolewa, muddata arba'ati ashhuri, kwa muda wa miezi 4, wa asharata ayami, ndio eda kuacha kujipamba na kuacha kuolewa, Sio kujivumbika ndani ukakaa kama vile sijui embe linavumbikwa. Lakini pili, maarifatul mu'minu bitilai llah, kule kujua muumini kwamba anaonekanwa na Allah alaihi, juu yake, tahmiluhu, jambo hilo litampeleka yeye ala alhadhar minhu, kuwa na tahadhari na Allah taala mtukufu, walwukufu inda hududihi, na litampelekea kusimama kwenye mipaka yake Allah au kwenye sheria zake, akijua kwamba naonekanwa. Maarifatul mu'min, kujua muumini bitilai llah, kwamba anaonekanwa na Allah alaihi, yeye akijua kwamba Allah ananiona, tahmiluhu, jambo hilo litampelekea ala alhadhri minhu, kuchukua tahadhari na huyo Allah taala mtukufu, walukufu inda hududihi, na atasimama kwenye sheria zake, hatovuruga kwa sababu anajua bosi ananiangalia. Lakini tatu, alhathu ala muamalati bilma'ruf, aya zinatuhimiza na kutushajiisha kufanyiana wema, muamala ya miamala mema, baina alazwaji wal aqarib, kufanyiana wema kati ya waume na jamaa wa karibu. Wa an yakuna alafwa, na iwe kule kusameheana, walmusamaha ndokoko na kupuuziana katika baadhi ya mambo, asasu taamuli, ndiyo iwe msingi wa miamala yao, fima bainahum, katika yale walionayo baina yao. Yani waishi kwamba msingi wa kuishi kwao waishi katika maisha ya muamala wa kusameheana. Alhathu ala almuamala inatuhimiza kuamiliana bilmarufi, kuamiliana kwa vyema, yani kutendeana mema, baina alazwaji wal aqaribi, kati ya waume au mke na mume na wale jamaa wa karibu. Usije ukasema bwana, mimi nimekuoa we, sijui watu wengine, sijaoa watu mimi. Na wako watu kama hao, yeye hataki yoyote, amtaka mkewe tu, watu wa mke ana habari nao Au wako wake ambao nao wataka mumewe tu, watu wa mume ana habari nao. Tena anauliza, kwani mimi hapa nimeolewa au umenioa? Haiko hivyo. Lazima kuwe na miamala mema kati ya wale mke na mume na wale jamaa zao wa karibu. Wa an yakuna alafu, na iwe kule kusameheana, walmusamaha, na kupuuziana makosa. Tupo makosa uyapuuze. Hii iwe ndiyo taamulihim, ndiyo miamala yao. Mwenzako anafanya kosa, wewe unafanya kama vile hajafanya nini, hajakosea tu, unaachia tu, napuuza puuza tu. Lakini ukianza kuweka mimi nafanyiwa, mimi nafanyiwa, mimi nafanyiwa, mimi nafanyiwa, shida hiyo. Iwe asasu taamulihim, msingi wa kuamiliana nao, miamala yao, msingi wake fima bainahum, iwe ndiyo msingi wa miamala yao, kusameheana, fima, kwa yale ambayo bainahum, yako pamoja baina yao, kati ya mke na mume na wale jamaa wa karibu. Manake ndoa jamani ina maudhi. Ndoa ina nini? Ina maudhi. Tena ina maudhi kupitia wanandoa wenyewe, hao jamaa wa karibu wa wanandoa pia maudhi yapo. Kubwa ni watu kusameheana na kupuuziana tu baadhi ya mambo. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote kwa kuziswali kwa wakati wake na kutekeleza nguzo zake, sharti zake, ndio kuhifadhi huko.
na kwa kuzidumisha. Wasalawati alwusta, na ile sala bora. Salawatu wasalati alwusta, sio salawati ni samahani. Hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zote kwa kuziswali kwa wakati wake na kuzidumisha na kwa masharti yake na nguzo zake. Wasalati alwusta, na ile swala bora. Kuna swala inaitwa bora au swala ya kati na kati. Wusta sio lazima kati na kati, wusta ni bora. Huko nyuma mnakuwa tulipita, anasema Allah anasema kadhalika jannakum ummata wasata, sio umma wa kati na kati, sio ni umma wa mwisho. Sawa eh? Wasata kwa maana umma bora. Kwa anasema hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, lakini wasalati alwusta, na ile sala bora au swala ya kati na kati, na hapa inakusudiwa swala la asiri, ndio salatu wusta. Na watu wa lugha wanasema dhikrul khas ba'da al-am yufidu ta'dhima, kutajwa kitu mahsusi baada ya kushakutajwa kwa pamoja inaonyesha utukufu wa hicho kitu. Kwa sababu aliposema hafidhu ala salawati, zihifadhini swala, na alasiri ishaingia, ndio swala hizo. Alafu ikaja ikataja mara pili peke yake wa salatu wusta, na sala ile ya alasiri, kuonyesha kwamba hii swala itakuwa ina fadhila zaidi kuliko hizo nyingine, ni bora zaidi. Ni sawa sawa na kule Allah anasema tanazzalu almalaika, lakini waruhu fiha. Sema alqadri, wanashuka malaika lakini na Jibril. Kwani ukisema malaika, Jibril pia malaika akishaingia kwenye majina hayo, akaja akataja tena peke yake waruhu, kuonyesha kwamba katika hao malaika huyu ni mbora zaidi kuliko malaika wote. Sawa eh? Ukisema viongozi wote wa serikali leo wamekwenda pahala fulani, mpaka Dr. Mwinyi kenda. Uliposema viongozi wote, maana yake tayari nani kiongozi alishaingia kwenye lile neno katika umumi wake. Unakuja kumtaja tena na Dr. Mwinyi, maana yake katika hao viongozi huyu ndiyo mkubwa wao na ndiyo mtukufu wao. Hii katika lugha iko wanasema dhikrul khas ba'da al-am yufidu at-ta'dhima. Kwa hiyo hapa kuonyesha kama sala hii ya alasiri ni bora zaidi kuliko swala nyingine, ndio anasema zihifadhini swala zote, lakini na ile sala ya alasiri sala bora. Waqumu lillahi qanitina, simameni katika sala lillahi, kwa ajili ya Allah, qanitina, hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Kabla ya aya kushuka, watu walikuwa hawajakatazwa, walikuwa wanaswali wakizungumza ndani ya sala. Sahaba anasema ilikuwa kila mmoja anamsemesha mtu mwenzake, anaswali, mtu anamwambia bwana we kitu fulani umeweka wapi? Anamwambia nenda katizame kule, funua funua pale mifuko pale, alafu mtu aendelea kuswali. Tupo bwana, mimi natangulia bwana safari, bwana natangulia, nitakufuata njiani, nisubiri kwa mabata huko. Tumo kwenye sala eh? Ilikuwa hivyo mpaka iliposhuka hii aya sasa wakakatazwa, ikasa hakuna kuzungumza tena kwenye sala. Ndio wakaambiwa sasa wasimame lillahi qanitin. Ndio wanasema sahaba hapa fanuhina anil kalami, tukakatazwa kuzungumza sasa. Kwa sasa hivi haitakiwi kuzungumza katika sala eh? Ukizungumza mara hakuna qanitina, hakuna unyenyekevu. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, wa salati lusta, na ile sala bora ambayo ni alasiri. Wakumu lillahi, nasimameni kwa ajili ya Allah, kanitina, hali ya kuwa wanyenyekevu. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, biadaiha tamma, kwa kuzitekeleza kiukamilifu, kama amara Allahu, kama alivyoamrisha Allah. Wahafidhu ala salati, na ihifadhini ile sala lusta bora au iliyo kati na kati, baina salawati, kati ya sala zote. Wahiya, na sala yenyewe salatul asri, ni sala la asiri, ni swala bora na vile vile ni swala ya kati na kati. Tupo jamani, ni swala bora lakini pia ni swala ya kati na kati. Huku kuna magharibi na nini na isha, na huku kuna alfajiri na nini na dhuhuri, kwa ipo katikati. Waqumu lillahi fi salatikum, simameni kwa ajili ya Allah katika sala zenu, mutiina, hali ya kuwa ni wenye kutii, khashiina, mkiwa na khushuu kabisa. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, biadaiha, kwa kuzitekeleza tama kiukamilifu, kama amara Allahu, kama alivyoamrisha Allah. Wa hafidhu ala salati lusta, na ihifadhini sala bora au sala ya kati na kati ambayo iko katikati, baina salawati, kati ya zile swala zote iko kati na kati, au ni swala bora kati ya sala zote. Wa hiya salatu al-usra al-asri, nayo ni sala ya alasiri. Waqumu lillahi, simameni kwa ajili ya Allah, fi salatikum, katika sala zenu, mutiina, hali ya kuwa watiifu, khashiina, mkiwa wanyenyekevu. Na swala hii asilimia kubwa watu tunaikosa, Sala la asiri ndio swala bora, na lakini tunaikosa. Ndio time za mipira hizi, sio jamani? Ikiwa Yanga na Simba wanacheza, una swala asiri. Nyinyi mnaswali maana leo mko hapa, au sio? Nimepata jawabu mwenyewe kwamba nyinyi mnaswali la asiri, haiwapiti. Maana leo kuna Yanga na Simba, si ndio? Lakini mmekuja hapa. Allah tubariki inshallah. Fa in khiftum, sasa mkiwa na hofu kwamba tukiswali kwa unyenyekevu, maana tukiswali kwa unyenyekevu mtu atakuwa atulie, na ndio maana hatakiwi kutikisika mitikisiko mitatu kwenye sala. Kuna maulama wanasema ukitikisika mitikisiko mitatu mutawalia, sala batili, maana yake khushu hauna. Natakiwa kwa utulivu. Utamkuta mwingine na swali shekhe kwa sala, lakini ni mbea, kila umbea autaka yeye. Akipita yule nzi anageuka anamtizama kama shingo feni vile. Tanzania haimo ndani ya sala. Kwenye sala usimame kwa unyenyekevu, hakuna kutikisika tikisika, tupo. Na ikitokea sauti kutikisika basi isiwe haraka tatu mutawalia. Sasa fa in khiftum, ikiwa sasa mna hofu, salatul khawf tulisoma kule nyuma, Manake mko vitani hapa sasa, ile kanitina haipo. Farijala, mnaweza mkaswali huku unatembea, lakini inabidi salamu ukisalimiwa njiani utaitikia kwa ishara. Tupo mtasali farijala, we una hofu, pengine huko kuna unafukuzwa, kuna mnyama anakufukuza mbaya, pengine simba, pengine nani, pengine binadamu adui, umejitahidi kukimbia, umeona umempoteza kidogo, na sala tayari, ndio uswali kwa unyenyekevu, usimame pale, Allahu akbar, atakukuta aje akuue. Bwana we unaswali hali ya kuwa farijala, unatembea. Manake hapo hakuna rukuu, una shida rukuu, unatembea una rukuu. Sasa ni ishara tu, kila kitu ishara. Yaani shekhe, Uislamu ni rahisi kweli kweli, yaani unakukubalia we kwa mazingira yote ulionayo. Sasa ukiwa watembea utakutana na watu, na wewe kwenye swala mtu hajui kama uko swala, au sio? Na utaswalije sasa? Utabidi uswali kwa shubha ndio utaswali hivyo, sio? Huku unatembea. Yaani watu wote kwanza utawachekesha humo njiani, sema yule vipi? Swali tu kwenye mazingira, mtu asikujua kama unafanyaje. Unaswali, unatembea, mtu hajui kwa matembezeni tu. Lakini sasa kwenye swala hutaki kusema, utasalimiwa humo njiani bila shaka. Wewe utakuwa kutikia kwa ishara tu basi. Ukiitikia salamu kwa ishara haisababitishi sala jamani, Kama ni kwa mkono sawa, au kwa kichwa basi naashiria. Farijalan, utasali huku unatembea kwa miguu, au rukubanan, au umepanda mnyama au kipando chochote kile. Fa idha amintum, sasa mukipata pahala mkaa kwenye amani, hofu imeondoka, fadhkurullaha, sasa mdhukuruni Allah kama allamakum, kama alivyokufundisheni. Yani unatakiwa uswali swala ile ya kawaida, ma lam takunu taalamuna, vile alivyokufundisheni ambapo hamkuwa mkijua. Fa in khiftum, ikitokea mmepata hofu, basi mutasali farijalan, hali ya kuwa mnatembea kwa miguu, au rukubanan, au hali ya kuwa mmepanda kipando, usafiri yani kwenye kipando. Na hii haifupishiki kwenye hizi hali mbili jamani, salatul khawfi au sio imeruhusiwa kuswali unatembea tu au kwenye mnyama tu kwenye kipando. Hapana, unaswali kwa mujibu wa hofu yako ilivyo. Saa nyingine hofu inakufanya usitembee, Uswali hali ya kuwa umekaa pahala, lakini itakubidi hofu uswali kitakotako. Kuna wakati hofu inafanya uswali utako. Kwa mfano, we umefukuzwa na maadui, ukakimbia, ukaingia kwenye kichaka, ukajificha, na kichaka chenyewe hakikwenda juu sana, nafahamika, pengine kiko kama hapa tu, na swala imefika, wewe ndio umejizika pale. Ukifika kwa sala hutakiwi swala ikupite, lazima uswali. Sasa ukiswali wima, maana yake nini? Ndio utabidi utaonekanwa na adui. Shekhe, usije ukakamatwa ukausingizia Uislamu ndio ulionikamatisha, utakuwa haujui tu Uislamu, utaswali utako utako, kwa sababu inaitwa itakuwa ni nini? Ni hofu. Unahofia kwamba nikiswali kwa kusimama, kwa kuwa kichaka nilichoficha ni kifupi, nitaonekanwa mie. Utaswali utako utako, hofu eh? Na kama ni kidogo sana, hata nikikaa kitako nitaonekanwa, pengine ukilala umpiga crew, au sio? Huko huko kwenye crew. Yani unasali kwa mujibu wa hofu yako ile unavyohofia, si katika hali hizi mbili tu. Farijala rukban. Lakini fa idha amintu, mkipata amani sasa, ukafika pahala kwamba uko salama, hakuna hofu, hapa usijeendelea kuswali swala ya hofu. Fadhkurullaha, mdhukuruni Allah, kwa maana swalini kama allamakum, kama alivyokufundisheni, ma vile ambavyo lam takunu taalamuna, hamkuwa mkijua, mfanye hivyo. Fa in khiftum min aduwi, mukihofia adui, wa nahwuhu na wa nahwahu, na mfano wa adui, min adui wa nahwihi, na mfano wa adui, falam taqdiru ala adaiha, ikawa hamkuweza kuitekeleza tam kiukamilifu, fasallu mushatin, swalini hali ya kuwa mnatembea kwa miguu, ala arjulikum, kutembea juu ya miguu yenu, au rakibina, au mkiwa mumepanda, ala alibili, faras nini ngamia, wal khayli, na farasi, wa nahwihima, na mfano wake, au ala ayi sifatin, au kwa sifa yoyote ile ambayo takdiruna alaiha, mnayoweza kuiswali. Fa idha zala alkhawfu, hofu ikiondoka, ankum, kwenu, fadhkurullaha, mdhukuruni Allah, bi jamii anwa'i dhikri, kwa aina zote za adhkari. Wa minhu, na miongoni mwa adhkari ni as-sala, ni ile sala, ala kamaliha, muiswali kwa vile ukamilifu wake, wa tamamiha, na utimilifu wake. Mithlu ma allamakum, mfano wa vile alivyokufundisheni, ma lam takunu taalamunahu, ambavyo hamkuwa mkivijua hivyo, minan nuri wal huda, katika nuru na uongofu. Fa in khiftum, mkipata hofu, min adui, kumwogopea adui, wa nahwihi, na mfano wa adui, basi falam takdiru, ikawa hamkuweza, ala adaiha, kuitekeleza sala tama kiutimilifu, fasallu mushatin, swalini hali ya kuwa mnatembea, ala arjulikum, kwa miguu yenu, au rakibina ala alibili, au mkiwa mmepanda ngamia, wal khayli, na farasi, wa nahwihima, na mfano wake, au ala ayi sifatin, au kwa sifa yoyote takdiruna alaiha, ambayo mutaweza kuswali juu sala hiyo. Fa idha zala alkhawfu ankum, khofu ikikuondokeeni, fadhkurullaha, mdhukuruni Allah, bijamii anwa'i dhikri, kwa aina zote za adhkari, wa minhu sala, na ikiwemo sala yenyewe, ala kamaliha, kwa ukamilifu wake, wa tamamiha, na utimilifu wake. Mithlu, muswali mfano ma ule ambao allamakum, alivyokufundisheni, ma ambavyo lam takunu, hamukuwa, taalamunahu, mkijua kufanya hivyo, minan nuri wal huda, katika nuru na uongofu. Wallahu alam. Tuwekeni hapa.
Kutembea mwenyewe, kutembea wakati kuna hofu.
Na
Kwa hiyo hapo sio lazima istakbali kibla, wewe unakata kona umekaa.
si lazima kibla, unaweza pale unapoanza kuhirimia tu elekea kibla mwanzo, kwa unahirimia Allahu akbar, alafu elekea safari yako. Ulazima wa kibla ni pale mwanzo unapoanza kuhirimia pale ndio elekea kibla tena, halafu baadaye utageuka safari yako, kama utakipa mgongo, umekipa ubavu, haya ndio inakuwa kaifa amkana.
Usije ukatembea kinyume nyume, kaona lazima kibla na safari yako pengine iko huku, sasa ili nikipate utembee kinyume nyume.
Yaani na wao jamaa akamwambia mke wake kwamba utakapofungulia ni sawa sana gongo la mama zako. Kwa hiyo yule mwanamke pale akaondoka akarudi kwake. Akaenda kwake bwana tena mama yake tena akarudi tabia tena kumchukua yule mama akamwambia
Naam.
sasa bila kurudi mke mwingine akaamua kumfungulia sirudi. Yule bwana akarudi na kwenda kumuuliza kwingine, akaambiwa alishe maskini 15. Akaondoka
Huyu kamfanyia dhihari mkewe kumfananisha na mgongo wa mama yake, maana yake ni dhihari. Kafara ya dhihari haiko kwenye hiari, haiko kwenye nini? Haiko kwenye hiari. Unajua kuna kafara Allah kaziwekea hiari. Kwa mfano, kafara ya mtu aliyekula kiapo, hii iko kwa hiari. Allah kasema la yuakhidhukumullahu fillahu fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul aymani, si ndio? Akasema fakafaratuhu, kafara yake it'amu asharati masakin, ikaja au kiswatuhu. Tupo eh? Hii ni khiari, maana kulisha maskini 10 au kuwapa kivazi, maanake unachagua, si lazima maalum. Au tahriru rakaba, unaona eh? Au adlu dhalika siyamu thalathata ayyam. Kwa hiyo hii kafara imekuja au au au, maanake unachagua hili au hili. Unapoambiwa hebu kachukue hili au hili, maanake una khiari kuchukua hichi au hichi, chote unachukua. Lakini kafara ya dhihari haikuja na au, imekuja walladhina alladhina yudhahiruna minkum min nisaihi thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa. Imekuja fa in lam yastati, mpaka iwe hakuna uwezo wa hili. Tupo eh? Ndio imekuja vipi? Fa nini? Na
إطعام 60 مسكين.
ndio imekuja it'amu 60 miskina, sawa eh? Imekuja kufunga kuwalisha maskini 60. Halafu ikaja fa in lam yastati. Jamani, hebu aliohifadhi aisome. Imekuja je?
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Imekuja ya ngapi hiyo? Anza mwanzo.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Adabu ya kwanza kuacha mtumwa huru, naam.
ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Yale kutoa. Halafu
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين
naona asiyempata mtumwa basi unakwenda kwenye nini?
متتابعين
Kufunga
من قبل أن يتماسا.
eh? Halafu asiyeweza kufunga ndiyo anakwenda kwenye kulisha maskini.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. ذلكم تؤمنوا بالله.
Kwa hiyo hii haikuja kwa hiari kwamba unaweza kuchagua kwamba mimi nataka fanya hii, lazima uende kimpangilio. Kwanza mtumwa, ikiwa mtumwa yupo na mtu ana uwezo, hapaswi kwenda kwenye hukumu ya pili. Tupo eh? Lakini kwa leo mtumwa hayupo, automatically kwamba hapatikani. Kwa hiyo ina maana kinachofuata ni hukumu ya pili ambayo ni nini? Ni kufunga miezi miwili. Yeye kaambiwa afanyeje? Alishe maskini.
akaondoka, akaambiwa afunge miezi miwili.
Ehe.
Sasa kama hiyo na hukumu labda kazunguka zunguka, kaambiwa alishe maskini
Huyu hataki kulisha maskini, anatakiwa afunge. Sasa kama hana uwezo wa kufunga, ndio atakwenda kwenye kulisha maskini 60.
ya tunasema 15, kaambiwa alishe 15.
Hii yaani hiyo masikini wenyewe pia alisha 15.
Hiyo sio fatwa, hiyo fyatwa hiyo. Hiyo fyatwa hiyo. Yaani akapelekwa kwenye kulisha maskini na masikini sio 60 tena, 15. Shehe, hawa wazee waliomzuia mtoto wao wako sahihi, kwa sababu akenda kama hawakumzuia kule nyumbani ndio hivyo. Yanaweza kufanyika ya kufanyika, si ndio? Maanake yule hajaachika, si kwamba kaachika, kaharamika tu, na hakuna sheria ya kwenda kufanya jimai mpaka amalize kafara. Amalize ile kafara yake iishe, kama ni kufunga mpaka siku ya 60, asije akafunga 30 akasema ah, leo tuenze tu mjini kidogo. Mwanamke atakiwa amzuilie safari za mjini. Nafahamika kwa safari za mjini eh? Mpaka amalize. Tena mutawalia. Misalani shahraini mutatabi'aini, si ndio? Zifuatane. Akija akiacha ajuari, taanza mwanzo. Kwa nini? Akome. Hii ni adabu. Tupo ni adabu, wanakomeshwa watu wasiwe na maneno mabovu kwa wake zao. Kwa hiyo huyu kinachompaswa kama anaweza kufunga, hapaswi kulisha masikini 60, anatakiwa afunge. Ama kama kufunga pengine mgonjwa hawezi kufunga, hapo sasa atakwenda hukumu ile ya tatu ya kulisha masikini, na si 15 ni 60. Tayari? Ehe. Kwa hiyo kafara ziko hivyo. Kuna sehemu zimekuja mtu kaekewa achague, lakini kuna sehemu hazikuwekwa mchaguo. Zimewekwa ziko zaidi ya moja, lakini utaratibu kwamba ishindikane hii ndio uende ya pili. Haijashindikana hii, hutakiwi kwenda ya pili yake. Na ingekuwa hivyo, wajua Allah fundi, tena fundi kweli kweli, na ana elimu na ana hekima. Kwa nini adabu akaiweka hivyo? Akaeka kwanza mtu ashindwe, halafu mwanzo akaeka kukomboa mtumwa, kwa sababu Uislamu haupendi utumwa. Maana binadamu akiwa mtumwa anakuwa nusu mtu. Ndio maana akakuwa adabu ya kwanza ile. Lakini ya pili imekuja kufunga. Hakuweka ya pili kulisha masikini. Kwa nini? Ingekuwa ya pili ni kulisha masikini, watu wangechezea sheria. Kuna baadhi ya watu, kuna watu shekhe wana uwezo, tupo eh? Akiambiwa ile masikini 60 atasisha hata 20,000. Tena atamwambia sasa mwenzake, mimi nitakutukana nitakavyo, au maskini 60 mimi nitalisha sio 60, nitalisha 200. Adabu kapata. Lakini kama nitajiri kama nani, unaambiwa kaa na njaa siku 60 we. Ndio itakuwa adabu kweli kweli. Yaani watu wanapata adabu. Lakini ingekuwa inafuata hii, basi ingekuwa hakuna adabu hapo. Adabu tungepata mimi na wewe maskini. Tupo eh? Maana yake ukiambua wewe watoto wako huko nyumbani watatu shehe wa kushinda. Alafu uambiwe ukatafuta na 60 uwalishe. Inakuwa ni adabu. Na daku. Asi nimesema hapa hakuna kula daku wala futari mpaka ile siku kafara imalize. Ndio imekuja min kabli, imekuja min kabli an yatamasa, kabla hawajagusana. Ile kugusana maana yake hawajaingiliana, sio kwamba hawagusani hivi.
Na hii ni kiwango gani cha hao maskini?
Na
Hao maskini 60 ni kiwango gani cha kulishwa au kwa muda gani?
kulisha kawaida, sheria ikitaka kulisha masikini, sheria inakuwa mara nyingi inataja kibaba. Kila maskini ni kibaba kimoja. Baadhi ya maulama wanasema nusu pishi kila maskini. Sasa utaangalia je, kibaba watu washiba, maskini ashiba? Wasie tuna minyoo, kibaba cha kutosha. Na sio? Kuna mwingine kibaba hujamlisha bwana, kasukutua tu.
Kwa mujibu wa ile sheria iliyowekwa tu, au mpaka apewe
Sasa ni kibaba kimoja. Kibaba kimoja kila maskini, kibaba kimoja. Watu 60 kila mmoja kibaba kimoja. Ukiongeza ni aula. Wa in tatawa khaira fa huwa khairun.
na utawalipa kwa muda kwa siku moja tu au maskini 60 siku moja ukawalipa wote
Haikusema sheria kwa maskini 60 kwa maana iwe kila siku mmoja mmoja.
Hata ukiwakusanya kwa pamoja sawa, hapa ndio ushamaliza mzigo.
Au kila mtu anajua.
Wallahu a'lam.
Hii swala hii kama kwa mtu mkazi wa hapa Zanzibar mfano, sasa kufikia hapa nje ya Bububu na huwa ina foleni na pengine mmekuja katika foleni kutana magari haina noma, inakuwa inatoka sasa ndani ya ile njia yuko anaweza kuswali mwenyewe
Ndio hii tumepita sala safari, unaweza kuswali kwenye chombo shehe.
safiri sasa.
Sawa, si msafiri, lakini ndio uko kwenye usafiri na unajua pengine ndio kwa foleni, maana swala itafanyeje? Itakutoka, au sio? Pengine kwa foleni iliyopo mimi swala nikifika kule itakuwa ishafanyaje? Ishatoka. Kwani ikutoke? Kwenye gari unaswali. Tupo eh? Kwenye gari unaswali. Ikiwa gari yako mwenyewe inabidi upaki pembeni uswali. Madhali gari yenyewe huna mamlaka, huwezi kuambia dereva bwana simama mimi nikaswali kwanza. Unaswali ndani ya gari shehe. Inakubalika kabisa. Wallahu a'lam.
Swala kidogo hapo kwenye ya mwisho ya hofu. Kwenye swala ya hofu.
Na
Tayari hofu imeondoka. Na ambayo kwamba baada ya hofu ikiondoka tumtaje Allah kama alipofundisha.
alipofundisha.
Je, hizi swala tunazirejesha?
Swala ambayo kushaisali katika salatu khaufi hutakiwi kuikidhi, ndio ishapita hiyo. Una swali ile ambayo ipo wakati hule. Zile ulizoziswali katika khaufu manake zile hakuna qadha. Wallahu a'lam. Shekhe hapa naona kama ulikuwa unasema lakini au ushafilisiwa.
Au nilikuwa tumrudishe msaidizi nyumba kwa shule lako la kulili kwamba
Shekhe watu wauliza hilo swali siulizwi mie. Shehe waulizwa huko waliosema je hali daku, watu wauliza hilo daku gani ilikuwa?
Swala
Mshajibu eh? Shehe mshajibiwa.
hii swala ambayo mtu mkuta kwenye safari magharibi kama inaisha hawezi kuiunganisha tena na swala ndogo mbele yake,
Unajua maulama wa sheria wako hivi kwamba mtu anaweza kuunganisha sala na swala nyingine zile ambazo zinafaa kuunganishwa, lakini ili uunganishe iwe wewe uliwekania tokea mapema.
sio katika swala yenyewe
Sio ule wakati wa swala ya pili. Tupo eh? Tokea swala ya mwanzo.
mwanzo
Kwa mfano kama ni magharibi na isha, kwa hiyo utaunganisha isha al-isha ulitiania tokea magharibi kwamba bana hii magharibi naipitisha ili nije kuja kuchanganya na nani na isha. Tuko pamoja eh? Lakini hiyo kwa msafiri eh? Huyu si msafiri. Huyu aliulizwa hapa si nini?
yuko safarini tu, lakini
Si msafiri huyu, wala sio kwa safarini. Huyu yuko njiani. Yuko njiani, haiko safarini eh? Maana safari ni ile safari. Maulama wengine wakaeka masafa. Wengine wakasema masafa hakuna bali ni safari. Tupo eh? Sasa wewe ukitaka unakwenda Bububu kwa mfano. Nyumbani kwako unaaga mimi nasafiri. Naondoka kidogo. Kwa maana si safari hiyo. Kwa hiyo huwezi kusali salatu safari. Si ndio? Ukienda Mkwajuni waaga kwamba jamani mimi nasafiri. Kwa hiyo ni safari. Maana safari ile ambayo wewe unaondoka kwamba wewe mwenyewe ile safari yani kiurfu inaitwa ni safari, maanake ni usafiri. Kama nafahamika. Iwe ni safari ambayo hata wewe kiurfu basi jamani mimi nasafiri. Ukienda Bububu shehe husemi nasafiri. Kwa hiyo sio safari, uko njiani tu hapo, kujapaswa kuswali salatu safari. Tupo eh? Kwa hiyo wewe unatakiwa tu uswali ile swala husika. Kwa sababu kuchanganya swala ni kwa nani? Ni kwa msafiri. Wewe si msafiri. Kwa hiyo inabidi kama ni magharibi kuta njiani ipige njiani humo. Sio sema acha nichanganye na al-isha. Hiyo itakuwa ni pale ambapo ni msafiri. Wallahu a'lam.
Swali moja lingine, kuna mtu kaoa, baada ya kuoa kamwingilia mke wake, na yeye kumwingilia mke wake akakuta hayuko sawa, pale pale akamwacha akadai chake, fatwa ni ipi hapo?
Hapa madhali mtu kashamuingilia mwenzake, Akimuacha mwanamke anapaswa kupewa mahari kamili. Tuko pamoja eh? Sasa wewe ambaye umeoa una haki ya kudai chako kwa wale mawalii,
Naam.
lakini ikiwa lile kosa wenyewe walijua, tupo.
Naam.
Yani mwanamme anapokwenda kuoa mke akakuta kuna aibu fulani kwa yule mke, aibu ambayo kisheria inakubalika kuwa ni aibu, akiwa alishafanya dukhuli, mwanamke akishaingiliwa lazima mahari yapewe, kwa sababu yale ndiyo ambayo yanahalalisha wewe kuona uchi wake na kufanya ulichokifanya. Ila sasa wale mawalii ndio wanapaswa wewe wakulipe sasa. Tena ukiamua kusamehe la kwako wewe, kwa sababu kinachotakikana kwamba ikiwa watu wanajua walitakiwa wamwambie mume. Lakini siku hizi halipatikani hilo, hiyo zamani hiyo kwamba uende ukute barabara sijui na si ndio? Siku hizi ukuti barabara shehe. Hata kama shekhe ni changudoa wa hali gani, ukuti barabara, si teknolojia. Barabara ina banwa banwa tu ile, watu wanafanya usanii wao. Inakuwa barabara inakuwa ya kawaida. Si watumia nini na nini, usimuniuliza mesi ya juu. Lakini kwa sasa iko hivyo. Lakini hapo zamani ilipokuwa hivyo, basi wewe una uwezo wa kusema kwa dhali, mimi bwana, mimi nimeoa mwanamke bikira, maanake mwari ambaye hajaolewa. Leo mbona nimekuta hali hii? Unayo haki ya kusema mimi sitaki. Lakini sasa na yeye madhali ushamkashifu na ushamtumia, lazima mahari vipi ayapewe kamili. Wewe mkamate sasa walii wake, shekhe, nilipe, kwa sababu alipaswa yeye akwambie bwana we, lakini huyu mwanangu wamtaka, lakini kidogo ana tatizo moja mbili tatu, huyu bwana nchizi kwa mfano, sio pengine mwenda azimu. Lakini wewe ulipomkuta siku zile mwenda azimu wenyewe wa mapande mapande, kuna wakati anakuwa wazimu haupo mpaka mwezi mchanga ndio anaanza kupiga watu. Sasa wewe ulipomkuta siku ile umemkuta mwezi mpevu, ukamuona yuko vizuri, ukaondoka hapo na hujaambiwa, umekwenda wewe unamwacha na utadai chako shekhe, kama unataka kudai. Wallahu a'lam. Shehe, liwe la mwisho. Na aha.
Baadhi ya mashehe wanasema kwamba mtu lazima akaa eda ndani ya nyumba ya mume. Hiyo ile swala anamaliza anatoka tena ile nyumba. Huwa na yeye pia anatoka kutoka nyumba
Ha? Bado tena.
mtu alikuwa na mkewe akamwacha, baadaye kumaliza akakaa eda ndani ya ile nyumba ya mume. Sasa ile siku akashamaliza eda, anatoka ndani ya ile nyumba ya mume, na yeye huwa sija shehe, na yeye huyu anakuwa kama kutoka nyumba ndani ya
Kitoka nyumba ndio hicho ulichokizungumza. Hakuna kitoka nyumba viwili. Tupo eh? Yaani hakuna kitoka nyumba kwamba ukimpa talaka tu nimekuacha umpe na kitoka nyumba kwa sababu nimempa talaka. Kitoka nyumba manake sasa ile siku anatoka, au kama wewe utampa mapema ndio hicho hicho kinakuwa. Hakuna kwamba labda leo nimempa, tupo eh? Halafu leo anaondoka kamaliza eda nimpe tena chengine anatokea nyumbani. Haiko hivyo. Tupo eh? Kwa hiyo ni mawili. Manake ukishakumwacha atakiwa kama ni wa kukaa eda pale, anatakiwa kukaa eda na unatakiwa umshughulikie katika kipindi cha eda. Tupo eh? Maanake zile huduma zote bado ziko kwako madhali yuko kwenye eda. Tuko pamoja. Sasa ukiamua kumpa kabisa kitoka nyumba chake, si ataeka tu. Kwani atakitumia? Kwa nini akitumie na wewe bado unamlisha kama kawaida? Matumizi yepi? Utakuwa hupeleki dagaa nono yeye. Sasa hutakiwi, utakuwa uwe kama kawaida. Kila kama ulivyokuwa ukimhudumia alipokuwa hujamuacha, basi umhudumie katika kile kipindi cha eda. Sasa kitoka nyumba muda gani apewe, hiyo ni hiari yako mwenyewe. Ni kuanzia kuachika mpaka kufanyaje? Kuondoka. Sasa utampa hapa mwanzo, utakaa katikati, au unasubiri mpaka siku atoke pale nyumbani ndio unampa? Ala ikhtiyari. Wallahu a'lam.
Hata kama umetoa mahari yote wakati wa nani,
Hata kama
sababu hapa sisi tunachukua yule ambaye haja.
hajatajiwa mahari au hajaingilia, Tutaona huko mbele kipo kitoka nyumba, hata kama wewe umeshakuwa ni mkeo, mshajamiiana, mshazaa, pia ipo. Lakini sasa hicho kitoka nyumba hicho maulama wanatofautiana, je, ni wajibu au si wajibu? Wengine wakasema hicho si wajibu, ina Imam Malik asema si wajibu, ni sunna, kwa maana ukitaka unaweza kufanya na ukitaka huwezi kufanya na hupati dhambi. Madhali mlikuwa ni mwanamke, hichi kitoka nyumba cha lazima ni cha huyu ambaye yeye hakuingiliwa kaachwa. Hiyo ya kwamba keshaingiliwa ni mke akaachika, kitoka nyumba nacho kipo, tutakiona mbele, au sio kama tushakipita, sina uhakika, kipo vile vile, lakini kuna khilafu za maulama kuhusiana na ulazima na kuto kulazimika. Wako wengine wamesema ni wajibu, wengine wakasema ni sunna. Wallahu a'lam. Sasa ikiwa uwezo upo, basi ni vizuri ufanye hivyo, kwa sababu ndio ile wala tansaul fadla bainakum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al